Kwa majina naitwa Daniel Alex Kirumba, ni program coordinator au mratibu wa program katika shirika la Sibusiso. Leo tupo hapa kwa ajili ya graduation au mahafali ya kundi la watoto wa miezi mitatu ambao walianza mwezi wa sita mpaka leo mwezi wa tisa tarehe 10 wanafanyiwa mahafali kwa ajili ya kuagwa kwa kile kitu ambacho walikifanya katika shirika letu la Sibusiso. Wamefundishwa vitu vingi, wameelekezwa vitu vingi ambavyo vinahusiana na changamoto za watoto wao. Programu hii ni programu ya miezi mitatu. Kila baada ya miezi mitatu tuna sajili kundi jipya ambayo itakaa kwa muda wa miezi mitatu, na programu ipo ni kwamba mtoto anakuja hapa siku ya Jumatatu, siku ya Ijumaa baada ya lunch wanaenda nyumbani, Jumamosi na Jumapili wanakuwa hapo nyumbani, Jumatatu wanakuja tena. Lakini mbali na programu hiyo tuna programu nyingi. Tuna programu ya miezi sita kwa wale watoto ambao ni wakubwa au tunawaita vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka 26. Lakini tuna programu ya outreach hapa kuwatembelea watoto nyumbani. Tuna programu ya mazoezi ya viungo ama physiotherapy program ambayo imejikita zaidi katika kuwasaidia watoto, kwa sababu watoto wengi wenye changamoto za ulemavu wa akili tiba yao kubwa ni mazoezi ambayo yanafanywa na wataalamu wa mazoezi, ma physiotherapist. Kwa hiyo tuna program nyingi, tuna program pia ya michezo kwa wale watoto ambao wanaweza kucheza mpira, wanaweza kucheza volleyball, lakini kwa wale watoto ambao wana vipawa vya kuimba, lakini kwa wale watoto pia wenye karama za kukimbia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuna program pana sana. Kwa hiyo nipende kuchukua fursa hii kuwakaribisha wazazi wote wenye watoto wenye changamoto za ulemavu wa akili waje Sibusiso, watoto wao watapata huduma bora, waache kuwaficha watoto ndani. Nafikiri kupitia mahafali hii unaona watoto wengi wamebadilika na wazazi wenyewe wametoa ushuhuda. Kwa hiyo nitumie fursa hii kutoa rai kwa wazazi wote wasiwafiche watoto ndani, wawalete watoto Sibusiso. Sibusiso ndio mkombozi wa watoto wenye changamoto zenye ulemavu. Asanteni sana.
Kuupongeza uongozi mzima wa Sibusiso kwa namna ambavyo kwa kweli wanafanya kazi kubwa sana. Niseme kwamba ni kituo ambacho tunakitegemea kwa asilimia kubwa sana. Wamekuwa msaada mkubwa sana kwa watoto wenye ulemavu au kwa wale watoto ambao wanaelekea kuwa walemavu. Wamekuwa wakisaidia sana kuhakikisha kwamba wanarejea katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo niseme kwamba serikali inatambua sana juhudi zenu mnazozifanya, na sisi kwa kulitambua hilo tutahakikisha kuwa tunawashika mkono, tunasaidiana bega kwa bega. Kwa pale ambapo mnaona kwamba kutakuwa na tatizo, tuko tayari kusaidia ili kurahisisha shughuli yenu kuifanya katika hali ambayo ni nzuri zaidi.
Sawa.
Haya.
Kwa majina naitwa Naomi Michael,
Sisi wote hatujui kesho yetu. Yaani leo inawezekana, lakini kesho unaweza kuwa mlemavu.
nimetokea Kisongo.
Je, na wewe wakupende?
Nimekuja kwenye kituo cha Sibusiso.
Eti wakupende?
Mtoto wangu alikuwa na udhaifu wa viungo.
Tuje tusaidiane basi kuibua.
Viungo vyake vilikuwa havijakaza,
Ukiona kwamba unaweza kufanya na mtoto mlemavu na akasaidia sana, toa taarifa kwa mwenyekiti, kwa balozi.
alikuwa hawezi kukaa, shingo yake haijakaza, miguu haijakaza, hawezi kukaa.
Ukifika mwenyekiti na balozi, itakuwa ni rahisi sisi kukupa taarifa hizo na kuweza kukusaidia.
Lakini nilipofika kwenye kituo cha Sibusiso, mtoto wangu sasa hivi shingo yake imeanza kukaza kaza na alikuwa hachangamki.
Sawa jamani? Lakini pia nimesikia kuna changamoto ya muda, ili tumwachie mratibu atalifanyia kazi, kwa sababu wazazi wameomba, basi wao watalifanyia kazi.
Sasa hivi amepiga hatua ya kuanza kuchangamka na kuwa na yale maneno ya kitoto, kutamka tamka maneno ya kitoto.
Lakini pia kwa yale ambayo sisi tumeona kwamba tutayafanyia yale ambayo tumeona kwamba yanatugusha, tutaendelea kushirikiana na uongozi wa Sibusiso kuona ni kwa namna gani tunaweza tukatatua hizo changamoto.
Na pia alikuwa hawezi labda kupeleka mikono hivi mdomoni, lakini sasa hivi anapeleka mikono mdomoni.
Mwisho kabisa niseme kwamba niwashukuruni wote.
Sawa.